Namba 1, kuongeza ies katika kitenzi kikuu kwenye tungo. Yafuatayo ni mambo muhimu ya kuzingatia sana katika hatua hii. A. Hakikisha kitenzi kikuu kinaishia na consonant kabla ya consonant y mwishoni mwa kitenzi. Hakikisha kitenzi kikuu kinaishia na consonant kabla ya consonant y mwishoni mwa kitenzi kikuu. Tuangalie hapa chini mifano mitatu. Mfano wa kwanza anasema accompany, fuatana na. Accompany, fuatana na. Tunaona a kabla ya consonant y kuna consonant n ndiyo inayoanza pale mwishoni kwenye kitenzi. Zingatia hizo consonant ambazo zinaanza kabla ya consonant y mwishoni ambazo zimewekwa au zimepakwa rangi ya kijani. 2, acidify, fanya kuwa tindikali. Acidify, fanya kuwa tindikali. 3, decry, kulialia. Decry, kulialia. 4, amplify, kukuza. Amplify, kukuza. 5, apply, kuomba. Apply, kuomba. 6, cry, kulia. Cry, kulia. 7, marry, kuoa au kuolewa. Marry, kuoa au kuolewa. 8, carry, kubeba. Carry, kubeba. Ndiyo, hiyo ni mifano ya vitenzi. Ukiangalia kutoka kitenzi cha kwanza mpaka cha mwisho, kuna consonant ambayo inaanza kabla ya consonant y. Kwenye mfano wa kwanza tuna consonant n imeanza kabla ya consonant y pale mwishoni. Mfano wa pili tuna consonant f imeanza kabla ya consonant y pale mwishoni. Kwenye mfano wa tatu tuna consonant r imeanza kabla ya consonant y pale mwishoni. Kwenye mfano wa nne tuna consonant f imeanza kabla ya consonant y pale mwishoni. Kwenye mfano wa tano tuna consonant L imeanza kabla ya consonant y. Kwenye mfano wa sita tuna consonant R imeanza kabla ya consonant Y. Kwenye mfano wa saba tuna consonant R imeanza kabla ya consonant Y. Na kwenye mfano wa nane tuna consonant R nayo imeanza kabla ya consonant Y. Na hii ndiyo maana ya hapo juu anaposema hakikisha kitenzi kikuu kinaishia na consonant kabla ya consonant Y mwishoni mwa kitenzi. Kwa hiyo hizo zote ni consonant zinaanza kabla ya consonant Y. Kwa hiyo hii ni kanuni ya kwanza ya msingi ambayo itakuwezesha wewe kujua kwamba unaongeza mahali hapo I, E, S. Tuendelee mbele ili kujifunza zaidi. B inasema ondoa consonant Y na kuweka IES mwishoni mwa kitenzi kikuu. Ondoa consonant Y na kuweka IES mwishoni mwa kitenzi kikuu. Ndiyo, kutoka kwenye kanuni A tumeona kwamba ni lazima uhakikishe mwishoni mwa kitenzi kikuu inaanza consonant kabla ya consonant Y. Ndipo unajua hapo ni mahali ambapo unatakiwa kuongeza IES. Na sasa kwenye kanuni B tunaona kwamba unatakiwa uondoe ile consonant Y na kuweka IES mwishoni mwa kitenzi kikuu. Tuangalie tungo chache hapa chini. Tungo ya kwanza, accompanies, fuatana na. Accompanies, fuatana na. Tungo ya pili, acidifies, fanya kuwa tindikali. Acidifies, fanya kuwa tindikali. Decries, kulialia. Decries, kulialia. Amplifies, kukuza. Amplifies, kukuza. Applies, kuomba. Applies, kuomba. Cries, kulia. Cries, kulia. Marries, kuoa au kuolewa. Marries, kuoa au kuolewa. Carries, kubeba. Carries, kubeba. Ndio, hapo tunaona kwamba baada ya kuondoa consonant Y mwishoni mwa kitenzi, ndipo unapoongeza au unapoweka IES. Kwa hiyo hiyo ni kanuni ya kuzingatia. Kwanza gundua kabla ya consonant Y mwishoni mwa kitenzi ni lazima kitenzi kiwe kinaishia na consonant, na baadaye unakwenda unaondoa consonant Y, kisha ndiyo unaongeza IES. Natumaini unanielewa na kama hauelewi basi kidogo sana utakuwa unanielewa ni nini ninachokizungumza. Tuendelee mbele. C. Tengeneza tungo sahihi kwa kuzingatia uwepo wa viwakilishi nafsi ya tatu umoja katika tungo. Tengeneza tungo sahihi kwa kuzingatia uwepo wa viwakilishi nafsi ya tatu umoja katika tungo. Ndiyo, tumeona kanuni ya kwanza kabisa. Inasema kwamba ni lazima mwishoni mwa tungo kuwe na consonant kabla ya consonant Y. Na tumekuja tumeona kwamba katika kanuni ya pili tumeona kwamba kabla ya kuongeza IES unaondoa Y, na baada ya kuondoa Y ndipo sasa unaiongeza ile IES. Na katika kanuni hii ya tatu anasema kwamba unatakiwa sasa kutengeneza tungo zilizo sahihi kwa kuzingatia uwepo wa viwakilishi nafsi ya tatu umoja katika tungo. Nikukumbusha tu kwamba IES, S pamoja na ES kama ambavyo tumejifunza kwenye masomo yaliyopita, hizo huwa zinaongezwa kwenye vitenzi vikuu ikiwa mtenda anaangukia kwenye namba ya viwakilishi nafsi ya tatu umoja. Kwa hiyo kwenye tungo ni lazima hiyo kanuni izingatiwe. Twende tuangalie tungo chache hapa chini. Tungo ya kwanza, he accompanies Amina, anafuatana na Amina. He accompanies Amina, anafuatana na Amina. She acidifies it, anaifanya kuwa tindikali. She acidifies it, anaifanya kuwa tindikali. It decries, inalialia. It decries, inalialia au inaweza kawa analialia. It amplifies voice, inakuza sauti. It amplifies voice, inakuza sauti. He applies work, anaomba kazi. He applies work, anaomba kazi. She cries, analia. She cries, analia. She marries John, anaolewa na John. She marries John, anaolewa na John. He carries a bag, anabeba bag. He carries a bag, anabeba bag. Ndio, natumaini umeelewa ni mahali gani na ni kwa namna gani unaongeza ies. Sawa sawa na lesson lati. Je, unaongeza ies au unaongeza s? Natumaini umepata majibu na unajua kwa kuongeza ies ni mahali gani kwa kuzingatia kanuni ambazo tumejifunza. Namba 2, kuongeza s katika kitenzi kikuu kwenye tungo zinazoishia na consonant y mwishoni. Yafuatayo ni mambo ya kuzingatia sana katika hatua hii. A. Hakikisha kitenzi kikuu kinaishia na irabu kabla ya consonant y mwisho mwa kitenzi. Hakikisha kitenzi kikuu kinaishia na irabu kabla ya consonant y mwishoni mwa kitenzi. Hii ni kanuni ya kuzingatia kwamba kabla hujaongeza s ni lazima uhakikishe kwamba kitenzi kikuu kinaishia na irabu kabla ya consonant y mwishoni mwa kitenzi. Tuangalie mifano michache hapa chini. Mfano wa kwanza, decay, kuoza. Decay, kuoza. Mfano wa pili, buy, nunua. Buy, nunua. Mfano wa tatu, defray, kulipia. Defray, Kulipia. Mfano wa nne, annoy, kuudhi. Annoy, kuudhi. Mfano wa tano, delay, kuchelewa. Delay, kuchelewa. Mfano wa sita, betray, kusaliti. Betray, kusaliti. Mfano wa saba, deploy, kupeleka. Deploy, kupeleka. Mfano wa nane, destroy, kuharibu. Destroy, kuharibu. Ndio, katika mifano hiyo hapo juu tunaona kitenzi kikuu mwishoni kinaishia na irabu kabla ya consonant y mwishoni kabisa. Ukiangalia katika vitenzi hivyo vilivyoorodheshwa, herufi zote zenye rangi nyekundu hizo ni irabu ambazo zinaanza kabla ya consonant y mwishoni. Hii ni kanuni ya kuzingatiwa. Unapoona hivyo, basi tendo litakalofuata ni kuongeza s. Tuendelee mbele. B. Kwa sababu ya uwepo wa irabu kabla ya consonant y kwenye kitenzi kikuu, unaongeza s moja kwa moja mwishoni mwa kitenzi. Kanuni B anasema kwa sababu ya uwepo wa irabu kabla ya consonant y kwenye kitenzi kikuu, unaongeza s moja kwa moja. Maana yake nini? Hapo hautakiwi kubadilisha kitu chochote, yani hautakiwi kuiondoa y. Y inabaki kama ilivyo, isipokuwa unachofanya unaongeza s mbele ya y. Tuangalie tungo chache hapa chini. Decays, kuoza. Decays, kuoza. Buys, kununua. Buys, kununua. Defrays, kulipia. Defrays, kulipia. Annoys, kuudhi. Annoys, kuudhi. Delays, kuchelewa. Delays, kuchelewa. Betrays, kusaliti. Betrays, kusaliti. Deploys, kupeleka. Deploys, kupeleka. Destroys, kuharibu. Destroys, kuharibu. Ndio, hiyo ni kanuni ya kuzingatia kwamba mahali ambapo unaongeza s kwenye kitenzi kinachoishia mwishoni na consonant y, ni lazima uhakikishe kwanza kabisa kabla ya consonant y kuna irabu. Na unapokutana na mazingira hayo, basi huna haja ya kubadilisha kitu chochote. Mbele ya y moja kwa moja unaongeza s. Natumaini umepata jibu la swali lako linalosema kwamba unaongeza ies au s. Kwa kanuni hizo najua umekwisha kupata majibu kwamba ni wapi pa kuongeza ies Na ni wapi pa kuongeza S. C. Tengeneza tungo sahihi kwa kuzingatia uwepo wa viwakilishi nafsi ya tatu umoja katika tungo. Tengeneza tungo sahihi kwa kuzingatia uwepo wa viwakilishi nafsi ya tatu umoja katika tungo. Nikukumbushe tu, hii ni kanuni ambayo inasimama na ni kanuni ya dunia. Mahali popote katika vitenzi unapoongeza I, E, S, S au E, S, ni lazima watenda wote wawe wanadondokea kwenye namba ya viwakilishi nafsi ya tatu umoja. Hii ni kanuni ya kuzingatia. Tuangalie tungo chache hapo chini. It decays. Inaoza. It decays. Inaoza. She buys shoes. Ananunua viatu. She buys shoes. Ananunua viatu. He defrays. Analipia. He defrays. Analipia. She annoys. Anaudhi. She annoys. Anaudhi. He delays. Anachelewa. He delays. Anachelewa. Asha betrays Juma. Asha anamsaliti Juma. Asha betrays Juma. Asha anamsaliti Juma. It deploys books. Inapeleka vitabu. It deploys books. Inapeleka vitabu. She destroys a car. Anaharibu gari. She destroys a car. Anaharibu gari. Ndio, hizo ni kanuni za kuzingatiwa kabisa ili kuweza kuongeza IES au S kwenye kitenzi kikuu katika tungo. Natumaini mpaka hapa umeyapata majibu kwamba je, unaongeza IES au S? Nakushukuru pia nikutakie usomaji mwema na tukutane kwenye changamoto ijayo katika somo litakalokuja. Asante sana.